Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shakib. Tuko hapa na Shakib. Shakibu bwana ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi jamani wanafuatiliwa sana, au sio? Ya, kwa sababu ni mume wa boss lady, ni mume wa boss. Mume wa boss. Kwa hiyo kama ni mume wa boss lazima watu kumshobokea kule ni kuwe kwingi. Unaona bwana Shakib kaweza kuposti hapa video akiwa kwenye gari yake, akiwa kwenye gari yake safi na nini. Alafu anasikiliza hapa ngoma ya 50 Cent. Ah, au sio? Sasa baada ya kuwa ameposti bwana hii video, alafu hapa kwenye caption sasa ndipo palipoleta shida. Tunafahamu ambavyo watu waga wanamwambia kwamba huyu jamaa ambaye ni Shakib kaolewa, yani yeye ndo kaolewa, hajaoa. Kwa sababu hata Juma Lokole anakuambia kwamba Shakibu yani hana kauli kabisa kwa Mange Kimambi, hana kauli kabisa kwa Zari Boss Lady, yani kila kitu yeye ni ndio, hana kauli kabisa. Na anaenda mbali zaidi anasema eti Shakibu ni kama vile robot. Ni kama vile robot, yani yeye anapelekeshwa tu, hawezi kujisimamia mwenyewe, hawezi kufanyaje na nini, unajua zile. Kwa ya maneno ni mengi kweli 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 ambayo yanazungumziwa. Lakini sasa kwa hiki ambacho pia amekiandika hapa Shakibu, manake pia watu wakasema kwamba ni kweli kwa sababu Shakibu ameposti video hapo. Hebu nadhani tuiangalie chap chap hiyo video. Alafu akaja tu akaandika kwamba son of a queen, kwamba mtoto wa malaika, mtoto wa malikia, son of a queen, son of a queen, mtoto wa malikia. Akaweka hapa hashtag FYP FYP. Sasa watu wanasema kwamba mtoto wa malikia, son of a queen, ni Zari the Boss Lady huyo. Maanake wewe ni mtoto wa Zari the Boss Lady kwa sababu umri wako ni kama mtoto wa Zari the Boss Lady wa kwanza ambaye ni PINTO. Unaona bwana, wanamuitaga hata huyu Shakibu kwamba ni mkubwa wake PINTO au PINTO. PINTO by the way ni mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wanasema umri wake ni sawa na huyu mume wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hapa kuandika kwamba yeye ni son of a queen, maanake watu wakasema yes, we kweli ni son of a queen. Sasa hapa Zari the Boss Lady akaja kuweka akamwambia kwamba bawange, akamwambia kwamba bawange bawange. Alafu Shakibu hapa akaja akasema kwamba LOML. Mwingine pia akaja akasema wow. Mwingine pia akaja akasema please, when you die leave him for me cause he is my age. Wanamwambia Zari Boss Lady kwamba eti Zari please, siku ukifa hebu naomba umwache huyu mwanaume kwa ajili yangu kwa sababu ni mwanaume ambaye tunalingana naye umri. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe ukiachilia mbali na kuwa katika mahusiano na Zari Boss Lady, una shughuli gani ambayo nyingine unaifanya kwa ajili ya maisha yako? Anasema other than dating Zari Boss Lady, what do you actually do for a living? Unafanya shughuli gani mzee? Watu hapa wanamuuliza kwamba ukiachilia mbali na wewe ku date na Zari Boss Lady, ni shughuli gani nyingine ambayo unaifanya kwa ajili ya kuendesha maisha yako? Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa muda ule mrefu ambao alikuwa ajaanza kudate na Zari Boss Lady, wewe ndo ulikuwa unampa chakula.
Watu hapo wanaanza sasa kumjibu huyo aliyesema hivyo kwamba kwa ule muda wote ambao alikuwa hajaanza kudate na Zari Boss Lady alikuwa anaishi vipi? Wewe ndio ulikuwa unampa chakula? Huyu akaja akasema kwamba mimi nataka tu kujua kwamba ni anafanya nini, anafanya shughuli gani ili ya kumuingizia kipato cha kuishi, ukiachilia mbali na kudeti na Zari Boss Lady. Anasema vitu ambavyo mnaviongea mimi sivijui, nataka tu nijue anafanya shughuli gani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kweli wewe ni tomboy high school chip. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba why don't you smile? Huyo akaja akasema kwamba he a king. Alafu Shakibu hapa akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love. Huyo akaja akasema we love you Shem, japo mkeo kani block. Akaja akasema kwa nini kakublock lakini? Kwa sababu kwamba vimba nobody kwamba vimba nobody gamba. Okay. Mwingine pia akaja akasema Shakibu please smile. Akaja akasema kwamba yes you are a son of a queen Zari Boss Lady. Unaona bwana, watu hapa wanamwambia kwamba ndio wewe kweli ni mtoto wa Malkia Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba shamani shemu wetu, hebu kuwa unacheka basi hata kidogo. Kwa sababu kwamba kaka huna kula, kwamba kaka unakula mali za wazazi tu. Anasema kwamba hukuwa na pesa tutajua tu. Okay. Akaja akasema shemela wetu. Akaja akasema kwamba husband of a queen. Akaja akasema kwamba comment kaa hizi jamani zinaniacha hoi. Akaja akasema kwamba my dream car. Akaja akasema a whole husband. Kwa sababu kwamba Mr. Aki Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba big up brother. Kwa sababu kwamba shemela wetu. Kwa sababu kwamba my crush. Akaja akasema I love you. Kwa sababu kwamba Shakibu shine of the camera. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba pale Mungu anapoamua kumbless mwanaume hakuna yoyote anaweza akapinga. Anasema leo hii Shakibu kawa mume wa Zari Boss Lady. Akaja akasema romantic husband. Akaja akasema kwamba Shakibu top shatter. Akaja akasema kwamba small boys mind. Small boys mind. Kwa sababu kwamba nigga shining. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na usipite no subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.